الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم؟
الحمد لله شيخ، كيف أنت؟
الحمد لله رب العالمين.
نعم، شكرا، تفضل يا شيخ.
شكرا. Hivi ni sawa?
Shusha tena kidogo. Naam, sawa.
أهلا وسهلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأصلي وأسلم على حبيبنا وقائدنا ومرشدنا وأسوتنا وقدوتنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المطهرين وصحابته الكرام المخلصين المجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Kwanza tunamlani sheitani alifukuzwa katika rahma za Allah, adui yetu mkubwa, na vile vile tunaanzia neno letu kwa mara ya pili baada ya wiki jana. Tunaanzia mada yetu kwa jina la Allah tabaraka wa taala, mwenye rahma na mwenye kurehemu. Kila sifa kamilifu, waheshimiwa wapendwa, ni zake Allah jalla jalaluhu peke yake. Ndiye mkamilifu kwa kila hali na ndiye mwenye sifa kamilifu, majina matakatifu makamilifu, kazi zake kamilifu. Hivyo hivyo rehma na amani zimwendee kiongozi wetu, mfano wetu, aliyetumwa kuongoza viumbe vyote baada aliyeviumba Allah tabaraka wa taala, akaviweka sawa, lakini hakuviacha hivyo hivyo. Hasa wanadamu na majini hutumia akili zao na mawazo yao na kutaka kwao walikopewa kidogo na Allah tabaraka wa taala. Kwa hilo tu wakaweza kumtii au kumwasi Allah tabaraka wa taala. Nini? Nguvu ya kufikiri na kupanga na kupangua. Ama viumbe vingine vyote vinalazimika kumtii Allah jalla jalaluhu. Kwa hiyo rehema hizo na amani ziwaendee pia wale waliomsaidia wakamsapoti kwa nafsi zao na mali zao na familia zao hadi kufa kwao, wakamsapoti sana kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Kwa sababu nasema kwa ajili ya Allah ni kuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla hajawa mjumbe alizaliwa katika kijiji chao, katika ardhi yao, akaishi nao kama mtoto kijana mpaka kuwa mwanamume mzima miaka 40. Akaoa kabla ya utume na ujumbe, akazaa kabla ya utume na akaozesha. Yani maisha yote ya kawaida ambayo vijana wa Maka na wale wa pembezoni mwa Maka walikuwa wanaishi naye vile vile. Kwa hiyo hawakuwa na hali ya lazima sana kusaidiana naye, ila maisha ya kawaida. Ama alipokabidhiwa ujumbe Uislamu, akawa naongea lugha isiyokuwa kawaida kwao, hawaizoei. Akawaonyesha matendo walikuwa hawayazoei, miujiza na kadhalika. Waliondoka katika yale mazingira ya kawaida ya Maka au ya Warabuni pale, wakampenda kwa ajili ya hii nguvu mpya, huu mfumo mpya ambao alikabidhiwa na Allah Jalla Jalaluhu kwa walimwengu wote. Walipoamini kwamba ni njia ya haki, njia nzuri, njia ya maana, kulinganisha na yale maisha yao yalikuwa ya ujinga ujinga, dhulma, kuabudu vitu vya ovyo ovyo, kusema ovyo, kulewa, kuzini, kunini, shida zote, tabu zote walikuwa nazo. Yani wao walikuwa nadhani ni starehe, kumbe ni tabu tu. Wakampendea hicho. Kwa kuwa walimpendea dini hawa masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawakumfanyia hiana, kwa sababu waliona mambo ya ajabu yakawatia katika nyoyo zao nguvu na ukweli na kuelekea bila kusita. Hizi nguvu walizopewa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Allah tabaraka wa taala kupitia dini yake Qur'ani. Anaongea Kiarabu cha Qur'ani, Waarabu wanadua, wanashangaa, hawaelewi mbona maneno haya yamepangika kwa nguvu ambazo sisi hatuzizoei, na sisi ndio watunga mashairi, sisi ndio fasaha, sisi ndio wenyewe. Wale walioamini mwanzoni hawakuwa na sababu za kupinga, kwa sababu walitumikisha nyoyo na akili zao, wakaamini mpangilio wa elimu walioisikia mpya, elimu mpya. Na wale waliopinga kuamini na kusilimu hawakupinga kwa kuwa ni uongo. Nguvu za Kiarabu, nguvu za ilmu, nguvu zilikuwa ndani ya Qur'ani, walikuwa wanakwenda kuiba wasikie sauti kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam akisoma haya maneno mapya yamewashinda washairi wote wa Maka na Arabuni. Kwa nini utangulizi huu, waheshimiwa wapendwa? Wiki iliyopita tulizungumza maana ya siamu, aina za siamu, maulama wetu wanasemaje kuhusu maana ya siamu. Lakini leo tukiwa tunataka sisi tupige hatua katika imani zetu, kila mmoja kwa imani yake, kwa msimamo wake na juhudi zake, ili awe Muislamu mwema, mu'min mzuri, atoke kwenye ile degree ya imani apande kwenda kwenye ihsani, atoke kwenye ihsani aende kwenye ile watu wa yaqini, yani watu wa yaqini, liqaumin yuqinun, watu wa yaqini. Yaqini maana yake ni degree. Ukimwona mtu, ukimsikia mtu mwenye yaqini, utasema si mwanadamu tena huyu, si Muislamu wa kawaida, bali kila atakaloambiwa linatoka ndani ya Qur'ani na mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, linakuwa linampeleka mbali, analiona kwa jicho la nyuma ya pazia, analifikiria kwa fikira za mbali. Ndio wale unasikia walikuwa wanatetemeka wakisikia ya ayyuhalladhina amanu, wanalia, wanaogopa. Leo ya ayyuhalladhina amanu yetu tukiambiwa hapa ndio bado tunaongea tena, wala hatumsikii nani anasema hiyo ya ayyuhalladhina amanu. Imani zetu ziko kwenye level hali kweli subhanallah, tunahitaji msaada wa Allah tabaraka wa taala, lakini tunahitaji msaada wa Allah kwa mambo mawili. Kwanza, ninawapongeza nyote mlioko hapa leo na nikikutakieni afya njema, uchumi mzuri, afya, uchumi, kisha utulivu katika kuifunga siamu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuseme amin. Kisha tunaingia katika mada, lakini kabla ya kuingia katika mada, ninao utangulizi kidogo, huenda ukatupatia matayarisho mazuri, yani vipi maandalizi yatakuwa mazuri katika kufikiri, kupekua, nini. Nimekuta kwanza kuna mambo mawili muhimu sana ili habari yako wewe kama mwanadamu au Muislamu, mipangilio yako, mambo yako, shughuli zako, business zako, mambo yako yote, imani nini, siamu yako ya Ramadhani, swala yako kabla ya hapo, zaka na hija na ile ikhlasi yenyewe la ilaha illallah mukhlisina lahu dina Muhammad rasulullah mukhlisina lahu dina, yani haya yote matano, hizi nguzo tano na mengine haya upande wa dini na upande wetu wa dunia vile vile, kwa watu wenye maduka, wenye mashamba, wenye nini na hivi na nini, wavuvi. Siri za kufaulu ni mbili, au nguvu za kufaulu. Nguvu ya kwanza, elimu nzuri ya yale unataka kufanya. Elimu nzuri. Nimeshanizoea na kwenda polepole kwa sababu nyoyo zetu na akili vitumike vizuri. Elimu nzuri maana yake kuna elimu mbaya. Sasa wewe ukitaka kufaulu duniani na akhera, usiende kutafuta elimu mbaya, na huenda ukatafuta elimu nzuri kupitia watu wabaya. Elimu inakuchanganya, unachanganyikiwa. Kwa hiyo na elimu nzuri inahitaji watu wazuri waliosoma kisomo kizuri na wanayo represent, manake wanaiwakilisha ile ilmu. Watu wagonjwa wanaoumwa maradhi mbalimbali huwa hawamfuati dokta wa aina yoyote ile, bali yule anayejulikana ni mashuhuri, mtaalamu, mstadi, yani tena akikutibu anakutibu kwa lugha nzuri, bila haraka haraka, anakutibu kwa ufasaha mzuri, kwa tekniki, yani kwa mitindo mizuri, unapona kisaikolojia mwili kabla ya kusaidiwa na zile dawa na nini, kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Hivi hivi dini yetu, anayetaka kufunga Ramadhani, kutoa zaka, kuswali sala na kurudi huku nyuma, kuna shahada mbili na kule mwisho kuna nguzo ya mwisho ni hija. Anayetaka kuyatimiza haya analazimika kuwa na mambo mawili muhimu. La kwanza nimesema ni ilmu nzuri, na ilmu nzuri katika dini yetu ni kitabu cha Allah tabaraka wa taala na wafasiri wazuri wasiokuwa na hawa na shahawati katika kutafsiri maneno ya Allah vibaya hadi yakaja yakampotosha mtu, yakamwangamiza mtu, wakati maneno haya, ilmu hii nzuri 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 sana, ukweli mtupu. Hiyo lazima uifanye kazi, maanake mipangilio kuanza mpaka katikati mpaka mwisho, vipi utafanyia mambo yako, wapi, lini, inakuwaje na nini. Tengeneza kwanza elimu, mipangilio mizuri, kisha unatafuta kitu cha pili au sababu ya pili, nguvu. Nguvu.
Alquwa, ataqa, power, powerful. Maanake wewe hakikisha unazo nguvu za kimwili, usafi wa akili, tabia, nguvu. Umeshakuwa Muislamu. Hii siamu na ibada zote zinakutengeneza utoke kwa nguvu za mafundisho, nguvu za fahamu, nguvu za matendo kutoka katika Uislamu upande kwenye digrii ya imani na kadhalika na kadhalika. Tumswalie Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tuseme Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Alquwa, taqa, nguvu. Mimi huwa naangalia baadhi ya watu unakwenda kumtembelea mtu mgonjwa mfano, au unamwamsha mtu swala, salatu khairu minan naum. Naona watu wa aina mbili hapa mbele yangu. Mtu wa kwanza vup pale pale, audhu billahi minash shaitani rajim, anakaa kisha ondoa ubavu wake pale kwenye tandiko, kisha tupa shuka kama wakati na kula na blanketi pamoja. Dakika moja damu inarudi kuzunguka vizuri, kwa sababu ilikuwa upande mmoja tu kichwani, sasa inaenea. Aha, anasimama, anakwenda kukidhi haja, anatawadha, anakuja kusali sunna. Yani kama vile Tanzania ilikuwa tayari. Tena huyo anaweza kuwa ni mtu wa aina yote, kijana, mzee, mgonjwa, mzima. Ni kitu gani kimemfanya as-salatu khairu minan naum, usingizi pale pale ukakatika, na pale pale akakaa akamlani shetani kama sunna inavyotuomba, pale pale akasimama kujitengeneza swaki na nini na nini, ameshakuwa kwenye mswala, anapiga raka zake, anasubiri jamaa, hata ni masjidi kama ni karibu anakwenda na nini. Jamani, mnanifuata vizuri? Mnanifuata vizuri hapa? Hii inaitwa nguvu ya imani, sio nguvu ya misuli na mwili, sijui nani kanyanyua kilo 200 300. Nguvu, toka toka. Na kuna mtu mwingine pembeni yake bado kijana na kila kitu, nguvu zake, lakini akiamshwa anaanza kwanza kujinyosha kama vile tunaona paka zinakuwa zimechoka kukaa na nini, kutoka kwenye kitanda hadi kwenda kutawadha dakika 10 15. Jamani, kutoka hapo yani hata watu wengine wanaweza kuanza kuswali yeye hajafika. Si mgonjwa, si mgonjwa, bali taqa, nguvu yake dhaifu. Atakuja kuswali ndio, lakini kashachelewa, hakuja kama yule wa kwanza. Hapa ndipo tunazungumza, tunakumbushana kwamba siamu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kujiandalia siamu si tatizo kuwa na mifuko mingapi ya unga ya sijui mageleni na madebe ya ngapi ya mafuta na nini, lakini hii ibada hii ibada na zingine zote ambazo hata kisuna, Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu anamuomba Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, niruhusu mimi nifunge kila siku. Ambia la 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 la. Hebu sikieni, si kwamba naomba kwa kuwa yeye anawashinda wengine wote imani, kina Abubakar Siddiqi baba yake na wengine, na hata Mtume sallallahu alayhi wasallam hafungi hivyo. Taqa taqa.
Na hizi taka, hizi nguvu au hii nguvu tukiiachia hivi hivi inaweza kuharibu dini ya mtu. Lazima dini yenyewe idhibitiwe na ilmu nzuri. Akamwambia hapana ya Abdallah, huwezi. Na mimi ninaweza. Huwezi bwana. Yeye Mtume sasa haoni sasa hivi, anaona uzee wake wa huyu kijana. Basi akamwambia funga leo kule kesho siamu ya Nabii Daudi. Ah, mimi naweza zaidi. Bwana, bwana. Unazo Jumatatu na Alhamisi na suna zingine katikati ya mwaka, funga hizo. Ah, naweza. Ha. Basi muhimu akaishia kwenye kufunga siku moja na anakula siku nyingine. Sawa. Kwa nini vijana wale walikuwa hivyo? Taka sio ilmu tu, ilmu nzuri, mwalimu mzuri, lakini anaona naweza nikaenda mbali, kama mnaona roketi vile zinapanda mwezini, ile ni nguvu. Fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan, sultan ya akili, ya kupanga, ya kujaribu. Sultan inapasua hata upande wa physics, kimesharuka mbali na ardhi, hakiwezi kuanguka tena. Lakini wewe ukiruka au mimi nikiruka mara moja nitarudi tena kwenye ardhi, sababu jadhibia inanivuta, smaku inanikokota, ardhi ina smaku tupu. Kwa hiyo sasa hapa tunasema mambo haya mawili jamani, billahi alazim, bila kuleta historia nyingi, mawaidha mengi, habari nyingi, vitabu na vitabu, haya mawili yakidhibitiwa, matayarisho yanakuwa ni mazuri. Saumu ya mwaka huu, siamu ya mwaka huu, inshallah itaniona mimi, yani nitafunga, nitaswali suna, nitamaliza Qur'ani kila wiki. Qur'ani nimemaliza, hapo ndio udhaifu eh. Kuna wengine walikuwa wanamaliza kwa usiku mmoja. Allahu akbar, Allah waridhie masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunaukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa hizi hali mbili: ilmu nzuri, msidanganywe danganywe na watu wa bid'a. Hivi sasa kelele nyingi, kuna mwezi wa ndani, kuna mwezi wa nje, kuna mwezi wa taifa, kuna mwezi wa kijiji, kuna mwezi wa bara, kuna mwezi wa anga, kuna mwezi wa ardhi, kuna mwezi wa mashariki, kuna mwezi wa magharibi. Fitna tupu, fitna. Je, hizi elimu zinawaambia hivi? Hizi ni elimu nzuri hizi? Kabla ya hata ya mgeni wetu mtukufu kuingia kutupa thawabu ambazo kazibebeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, tuletee 10 la mwanzo ni hivi, 10 la pili ni vile, 10 la tatu ni hivi, na humo mna Lailatul Qadr na zile siku 10 za mwisho kwa wenye kukaa katika karibu na masajidi za Ijumaa, wana uwezo wa kufanya itikafu, wanakwenda kwa Allah, wanashinda kwa Allah, wanalala kwa Allah usiku, qiyamu laili, mchana dhikru na Qur'ani. Yani tunapata stamina, tunapata nguvu, tunapata energy, nguvu, power ya kuweza kuendelea mpaka kufa, hadi kufa. Sio tu baada ya Ramadhani taaban taaban tena, hapana. Utakuta kule Allah anasema innamal mu'minuna, innama, hakika hawa waumini ninaotaka kuwasifu hapa kwa sifa hizi zijazo ni waumini fika, ni waumini kweli. Yani hawa hawana wasiwasi wala hakuna yeyote, ni shetani mwanadamu wala shetani jini wala wasiwasi za nafsi wala nafsi amara bisu wala nyoyo wala dunia wala nini, haviwagusi hivyo. Waisha Ali ibn Abi Talib anaisha tuambie ya dunia, ewe dunia, talaqtuki thalathata la raj'ata fiha, nishakupa talaka tatu sitokurejea wewe dunia. Ghuri ghairi, wengine wanakuambia mdanganye mwingine.
Ama mimi ninakujua ujanja wako, nauona, nausikia, na wale wote wanaokufuata wanakutii wote ninawajua na mbinu zao. Hao watu wametulia. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Wakisomewa aya Qur'ani ya Allah, imani zinazidi, nyoyo zimetetemeka, imani zikapanda, na wakamtegemea Allah tabaraka wa taala. Ulaika humul mu'minuna haqqan. Ulaika, kama kiapo vile Allah naapa, wallahi naapa mimi Allah, hawa ndio waumini wangu wa kweli. Sifa hizo. Kwa hiyo mwaka wa pili baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuingia Maka, akafaradhishiwa siamu. Japokuwa alipoingia walikuta Mayahudi wanafunga nini? Ashura, ile siku 10 mwezi wa Muharram. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam wanafanya kitendo kizuri, mashallah, lakini sasa hebu mimi nifanye zaidi kuliko wao, kwa sababu Ar-Rasul sallallahu alikuwa na ile taqa, nguvu ya imani. Hawa wanafunga siku ya 10 tu, akaambia masahaba wake, fungeni siku moja kabla au siku moja baada, yani siku zinakuwa mbili, ima 9 na 10 au 10 11 kwa mtu aliyepatwa na dharura. Na zile siamu zingine ambazo zilizokuja baada ya Ramadhani ndio kukapatikana sasa Jumatatu, Alhamisi, Ashura, na hizi Arafati, siamu gani zile zingine za mtu tu kuamua tu, mimi leo napenda nifunge fi sabilillahi, hazina masharti. Siamu nzuri hazina masharti, suna nzuri. Lakini sasa wewe ukiwa unaangalia ulimwengu ulivyo, utakuta siamu yenyewe ya mwezi mtukufu Ramadhani, mwezi wenyewe ni kama mechi kali, competition, mashindano. Allah anatuletea mwezi wa kushindana na nafsi zetu zile zinazoamrisha maovu, zile hawa matamanio yetu maovu, zile fikra chafu chafu. Yani huwezi kuufunga mwezi wa Ramadhani vizuri kama hukuwa unajitahidi kufanya kidogo mazoezi upate stamina, nguvu za kuweza kufunga mwezi wa Ramadhani, na huku mwili wako u vizuri, afya na vile vile nguvu za kuweza kukusaidia kufunga, imani iko vizuri. Ndio sababu unakuta watu wanaozoea zile Jumatatu na Alhamisi au zile beidha au zingine, wao wanatamani Ramadhani ije mbio, na wale wavivu, Ramadhani imekuja, wanaanza sijui nitasingizia nini, naumwa nini, na huku haumwi chochote, na Allah anamwona kwamba si mgonjwa. Kwa hiyo mwaka wa pili ni kwamba malezi ya Allah tabaraka wa taala zilianza sala. Sasa kuna wanaotanguliza kutokana na hadithi zaka, wengine wanatanguliza siamu Ramadhani baada ya faradhi za sala. Si shida, hamna wasiwasi. La ilaha illa Allah ni kila dakika, Muhammad Rasulullah. Sala tano zina mida mitano, kinyume na magharibi na laishai zimekaribiana, zingine ziko kabisa na masaa fulani.
Watu wanashughulika na dunia. Ile la ilaha illallah ya kila wakati, la ilaha illallah, adhana, ikama, swala na hivi, hata dhikri tu ya kawaida huko ndani ya kazi yako, barabarani, nyumbani kwako, kazini, sijui nini, ndani ya gari yako unaosha kwa bismillah, la ilaha illallah. Yani la ilaha illallah haina wakati maalum. Ukiwa tu unapumua, zidisha la ilaha illallah. Haya yote ni mazoezi ambayo hayana uzito kwako, hayakukalifishi kula wala kunywa wala kushinda njaa wala kusimama wala chochote. Kisha ukifikia kwenye sala ndio unaona sasa nakwenda kwenye siamu mwezi mzima. Kuna watu wanakatikizia hapa katikati, 10 limewashinda, 15 wameshindwa, 20 wameshindwa kabisa, mpaka siku yeye ya kutafuta Lailatul Qadr katika sijui 25 na 7 au 3 5 7 9 wanajaa tena 7 ya mwisho. Mimi mwaka fulani 98 nimetumwa na Islamic Center, ilikuwa hapa Brussels, kijiji kimoja hivi cha Wamaroko, nini kufanya dawa kule mwezi mzima Ramadhani. Tumekwenda vizuri, tarawehi faradhi, tarawehi faradhi, kufika 26 usiku utaamkia 27, nikashtuka, mji mzima wa Maroko wote wamekuja na vyakula, vinywaji, masjid pale wanacheza. Hey, kama kuna nini? Ah, ustaz, unajua kama kesho Lailatul Qadr, sijui leo kama kesho. Kaambia, hey. Yani hivi hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema itafuteni katika siku 10 za mwisho au witri na nini, hamtaki nyinyi, mmeona tu hapa tena mnaleta sana vyakula, mnakuja kuswali, mnakuja kula, mnakuja kuswali kuitafuta hiyo, au mnakuja kunywa. Na pengine kwa watu wengine huenda wana madufu momo na kuifurahia Lailatul Qadri, hawajui kama ndio sio. Tarehe ikishakuwa hao wameanza leo, wengine wanaanza kesho, hiyo Lailatul Qadri ni itakuwa ngapi? Unaona misukosuko. Kwa hiyo jamii yetu ina matatizo kama hivyo, ni kujitahidi usibabaishwi. Ikiwa hutaki kusoma kidogo kidogo, ili uwe huru na fatwa za wenye mafatwa zao hao, basi subiri, mitandao imejaa kweli. Hivi ndio balaa kabisa, yani kuna kheri nyingi, kuna shari vile vile nyingi, lakini shari ni mara 5 kuliko kheri. Hivyo sasa tunasema wanaotaka kusoma wamfuate mwalimu mzima mwema mzuri wa tabia na nini, ndiye akufundisha ilmu. Inna hadha alilma dinun fandhuru aman taakhudhuna dinakum, walisema wana zuoni wakubwa watukufu waliotutangulia, wasema hii ilmu yenu ya Qur'ani, hii ilmu yenu ya hadithi sahihi na sunna sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni dini, ndio dini yenu. Sasa msiichukue kwa yeyote yule, mtaangamia. Tafuteni aman, angalieni, chunguzeni, mkaisome hiyo ilmu kwa nani? Sio tu mtu anaamka tu makofia na vilema na nini, anaenda kwenye maiki au anakuja masjidi kuomba, naomba neno, wewe ni Sheikh fulani. Siku hizi watu wana njaa, yani watapeli ni wengi, kama vile unaona makanisa mapasta wengi hawakusoma na nini, hawajui hata dini, lakini wanatafuta ujanja wa kupata chakula. Wana na katika Uislamu wamo wengi, mnawajua, wanaweza kuwa hata na aya kabisa Kiarabu kizuri, hadithi na sunna nzuri, mashallah, lakini kumbe moyoni mwake anatafuta chakula. Wangapi mmewasikia huko wamekuwa katika mambo ya upiga vipande na uchawi na nini, lakini lugha akizungumza atasema mashallah, anatoa aya nzuri. Akhwafu ma akhafu alaikum au ala ummati, kama qala alayhi salatu wasalam, munafiqun alimu lisan yujadilu bil Quran. Sifa tatu za muzichunguze.
Ar-Rasul sema anaogopea umati wake, kwa sababu wote hawatakuwa wasomi, na madamu wengi hawasomi, lakini wanakimbizana na biashara, kutafuta vyeo, kutafuta nini, hivyo dunia wanakimbizana nayo. Wale wale anaswali hajamaliza hata kutoa tasbih, ashakimbia mzigo, amepiga simu, anaacha simu wazi, ana disturb, anavuruga ibada za watu ndani ya masjidi, kwa sababu yuko na simu iko wazi, watu wakiandika pale, fungeni simu zenu. Sasa huyu hakubaliani na ile aya, fa idha qudiyat salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkuru Allah kathira la'allakum tuflihun. Hiyo hataki kusikia, anakwenda huku na huku yuko kule. Sasa wewe utakuwa vipi? Man rakiba farasaini shuqa nisfaini, atakayepanda farasi wawili atachanika vipande viwili. Na ndivyo hivyo, akija mtu na hizi habari katika masjidi, kwanza ucha Mungu, ile khashia, ile kunuti, ule uoga, ile picha ya ibada hamna katika akili yake na moyo wake, ni noti noti, pesa pesa, dola, sijui nini, mizigo. Na mwezi wa Ramadhani vile vile hauwataki watu wa mizigo mizigo mingi. Wacha Mungu huwa wanafunga kabisa, wanajipatia livu. Sasa huu mwezi bwana ni special, siwezi kuupata kwingine, wacha nitulie, wala kwenda habari za kwenda si kurangua karafuu wala kurangua sijui nini Dubai wala China. Nimejaza ndani magala yapo na nini, mpaka hadi mwezi utakapokwisha nitakuwa bado sijamaliza biashara zote. Wanatulia kwa kuwa wanamuitikia Allah subhanahu wa ta'ala, enyi mulioamini, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lisalati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikri llahi wadharu al-bay'a dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Enyi waumini wangu, inaponadiwa sala ya Ijumaa, idha dharfun lima yustaqbalu min az-zamani wa yufidu tahaqquqa al-wuqu'i, idha sio in, idha, mutakaposikia habari ya ukweli hiyo inakuja, hayya ala sala, na itakuja, jitayarisheni wakati ukiuona unasogelea, kaa tayari. Hiyo adhana ikitoka tu ni sauti takatifu, inazindua, inaamsha, inatanabahisha wale walikuwa wameghafilika katika biashara, dunia na kadhalika. Fasau fau, mbio mbio, simamisheni yote, funga maduka, hata wakija wateja 100, funga, Allah ataleta wengine. Kwa sababu ulipokuwa unaishi wewe hukuishi kwa hao hao, uliishi kwa wale walioshapita, na wale wengine watakuja kwa makadara ya Allah tabaraka wa taala. Usijali, anayemtii Allah, Allah humrahisishia dunia. Dunia inatuchokesha kwa sababu tunaitii sana kuliko kumtii Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ndio maana siamu Ramadhani humfaa mtu aliyejitayarisha vizuri. Ama tukiingia tu katika somo, anajua hukumu ya kufunga ni ya kwanza, kisha baadaye kuna akili, mwendawazimu haruhusiwi, Muislamu kafiri haruhusiwi, nani mwingine mwenye kujiweza, mbovu, mdhaifu na nini, anaruhusiwa kula, hawezi kufunga, maridhu na nini. Hizi zote ni habari zinakuja kwa yule ambaye yuko tayari kuzipokea, kwa yule ambaye kishajiandaa, na pengine akiwa ndio mara kwanza anafunga mwezi wake mtukufu wa Ramadhani, samahani, itakuwa ndio kwanza anasikia hizo habari za fiqhi. Lakini wewe kama na mimi miaka 30, 40, 50 watu wanafunga, bado tu tunaambiwa. Mtaniambia naam ustaz, kwa sababu unajua tena mwanadamu ameitwa mwanadamu kwa ajili ya kusahau. Kasahau kwa sababu hakutaka yeye awe anaambia wengine. Kasahau kwa sababu kazembea, anataka waliojitahidi kusoma wakachoka kuhifadhi, wakachoka mida ya darasani na wapi kwa masjidi hii na masjidi na mashekhe hawa na mashekhe wale, Mchoko, wallahi kusoma ni mchoko. Watu wengine tukizungumza pana kama tunakula karanga hivi. Jamani, mimi nimekuja hapa Europe kijana wa miaka 30 hivi na tatu na mbili sio. Nikaangalia nikaona hapa utapiga kibarua vipi? Nikasema wacha nikajifunze kazi ya taxi driver hapa Brussels. Jamaa yangu mmoja Morocco taximan alikuwa ananiambia bana, njoo humu mna pesa au mu mwenyewe haki ya Mungu akanilipia kwenda kusoma. Sasa wakati hakuna GPS, wakati hakuna sijui nini sijui nini, GPS hizi zimekuja juzi juzi. Lazima mji wa Brussels napewa kitabu volume hii kubwa, volume kubwa, barabara zote kubwa na ndogo, finyu na pana, nizijue kwa by heart, par cœur, kwa moyo. Zile plus nafasi maeneo yale wamesema plus fulani plus fulani plus fulani, zote niwe nazo hapa. Anwani zile wakisema Brussels 1000, Brussels 1020, Brussels 1030, 110, namba yani zile anwani za posta zile zote. Kwa ufupi, mengi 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 sana, zile sinema, mambo ya theater huko na nini, mambo ya nafasi ya tourism, hotels, restaurant, la ilaha illallah. Kitabu hicho mimi nimetoka kuhifadhi kwa mwaka mmoja, tulikuwa tunahifadhi hadithi za kuhifadhi tu kila fasli moja, yani kama vile unaona wazungu wamepanga taratibu, mwezi wa 11, 12, wa kwanza kuna mtihani, mwezi wa tatu kuingia wa nne kuna mtihani, wa tano kuingia wa sita kuna mtihani mkuu wa mwisho tayari. Yani kwa mwaka kuna mitihani mitatu. Sisi tulikuwa na mitihani miwili, lakini unahifadhi mtihani wa kwanza 250. Hizo ni cash tu, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu mpaka kule rawahu al-Bukhari. Cash. Sasa unajaziwa tu kwenye karatasi, unaambiwa haya jaza. Kama vile vile kwenye hifadhi ya Qur'an nakwambia leta, inakuja kipande cha aya, nakwambia haya haya, endelea mpaka mwisho wa aya fulani. Miaka 4 ya hiyo hali, 4 ya sekondari school, hali ni hiyo hiyo, kuhifadhi kawaidi, kanuni na nini na mitatu huku sekondari ya chini 7, 6 kulingana na hii 4, 10. Mpaka unachoka kukaa kwenye kiti cha wanafunzi, unatamani muda wa kusoma uishe. Ukishamaliza hapo unaapa hurudi tena kwenda kukaa kwenye kiti. Ghafla ninapewa kitabu nikakisoma, siku nakwenda kwenye mtihani kichwa kinauma, kaona la, hapa nitakuwa kichaa, nitaumwa kabisa wazimu, manake waya zitapasuka humu, mishipa kichwa. Nikaambia yule jamaa, bana, I'm sorry, siwezi kufanya mtihani kwa sababu ninavyojihisi katika mind yangu, katika kichwa changu humu, waya haziko vizuri. Hivyo inahitajia na wewe usikae unasubiri upewe elimu. Talabul ilmi, Mtume sasa anasema kutafuta ilmu kwa Waislamu wanaume na wanawake ni faridha jamani, faridha. Madrasa nyingi zinajitahidi, masajidi zingi zinajitahidi, lakini Waislamu bado tuko 90% tunamtegemea tu ustadhi, atatukumbusha tu fadhakiri bwana. Fadhakiri umeshasomeshwa, fadhakiri na wewe kumbuka, ukumbushe, sio fadhakiri wewe ndio kazi yako kukumbushwa tu. Naam, kwa hiyo tunasogea kidogo, tunakuta man ijtahada wajada. Mwarabu alisema mwenye kujitahidi hupata. Soma kiwango unachoweza kusoma, lakini usome tu bwana.
Kila siku chukua hata aya moja. Nishawaambia watu hapa mfano miaka mingi sana, chukueni kabla ya kulala ukurasa wa tafsiri ya Qur'ani, kama hujui Kiarabu 100 kwa 100, ile peji moja na Kifaransa chake Kiingereza chake, usilali mjinga wa peji japo moja. Kwa mwaka mzima utamaliza na utarudi tu ya kwanza na mzunguko wa pili na watatu na wanne, hautokosa yatakayobaki kwa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala na juhudi zako na ile taka nguvu ya wewe kutaka. Waarabu wanasema idha aradta istata'ta, idha aradta istata'ta, ukitaka ukakusudia ukaamua angalia watu wanatoka Serbia ya mguu mpaka hapa Belgium. Kwa nini? Sio nguvu za mwili ndizo ambazo zina wapeleka watu, wanavuka mito na nini, wanateswa huko mapori nini, baridi kali nini, na watoto na nini, kuja kutafuta riziki. Riziki wanaitafutia wapi? Belgium, Ufaransa, England, wapi? Wengine wanaanguka majini wanakwenda, wengine zile ile nini taka, ile taka inamfanya mtu asichoki. Ukitaka, idha aradta istata'ta, ukitaka utaweza. Hivyo hivyo, wa idha istata'ta nilta almuna nilta, ukishaweza umeshafikia makusudio yako na madhumuni yako. Sasa makusudio ya la ilaha illallah Muhammad rasulullah, sala tano na siyamu, zaka na hija nini? La'allakum tattaqun. Kwa sababu kishafikia kwenye ile level ya takwa, ule ucha Mungu, usijidai kama umeshafika hiyo, tusithubutu kujidai tumefika kwenye ucha Mungu. No. Tushakataza hapa, Allah tushatukataza, msizitukuzi na kuzitakasa nafsi zenu, yeye ndiye anajua mcha Mungu. Hujafaa hujaumbika na hujafaa hujaongoka. Kazana tu, hidina hidina hidina. Ingelikuwa mtu anaweza akaongoka mara moja akamaliza, nao niko sawa kwenye sirata mustaqim. Hii Al-Fatiha tungekuwa tushaachishwa. Jamani, sasa acheni nyinyi, mmeshaongoka. Ihdina sirata mustaqim, hamna shida tena kuomba. Takbir kina kaka na kina dada kina baba kina mama, takbir, tuseme Allahu akbar, Allahu akbar. Tamu kujajua maneno ya Allah, Wallahi ladhim, na kuishi nayo na kudumu nayo, kupambana kuyasomesha na yale ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna raha ulimwenguni kama hiyo. Lala njaa, usilali na upungufu wa imani. Shinda njaa, usishinde na upungufu wa imani. Nenda kawape wengine kheri. Hakuna kheri ulimwenguni kuliko la ilaha illallah Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Uislamu wote ulivyo. Kwa hiyo ukiwa nayo ukabana mwenyewe utaulizwa. Allah atakuuliza wewe, mbona nilikujalia imani, matendo mema na elimu ya dini, alafu wewe umebana bana tu bana. Shukran, Allahu akbar. Ustadh Ali, shukran, barakallahu fikum. Allahu akbar. Kwa hiyo tusikae tu ni mazoea, kwa sababu Uislamu wa leo ni mazoea. Sisi tumezoea. Wale makafiri wa Maka walizoea ukafiri kutoka kwa baba zao na babu zao na nini, masanamu na nini, na ulimwengu wa Kiarabu na ulimwengu wa dunia yote ilikuwa imesambaratishwa na mashaitani. Waliposikia Mtume sasa anaambia, jamani, nimetumwa kwenu nikuelekezeni kwa Allah, la ilaha illallah Muhammad. Ha, tutaacha yale tuliokuta wanafanya baba zetu na babu zetu, tukufuate wewe mtoto mwenzetu kama sisi, wewe jamaa yetu hivi hivi tu.
Mwisho wa aya nyingi sana Allah anaambia waulize, hivi kweli babu zenu na baba zenu wangekuwa hawana akili na nyinyi muwe hamna akili? Walikuwa wamepotea na nyinyi mupotee? Kweli Waislamu ni wengi, bilioni na zaidi ya vitu, lakini Waislamu gani? Waislamu aina gani? Ile nau ndio inatakiwa, sio kimia au adat, sio wingi wa Waislamu, bali aina ile sampuli nzuri ya Waislamu ndio tunataka, ndio inatakika katika ulimwengu. Leo Waislamu wengine wanaritadi, wana Mungu wanawake sio amepata bwana nini mzungu au sio mwanamke nini au kule yule bwana ana pesa yule. Kwetu wanaritadi Ulaya, wanaritadi Amerika, wanaritadi nani? Angalia kinyume chake. Na kuna watu wanaotafuta Uislamu wameishi katika Ukristo sijui au Yahudi au ukosefu wa dini, wanakimbilia Uislamu. Sasa wakitazama Waislamu wanawaogopa. Mbona Waislamu wajanja wajanja waongo, mbona Waislamu na wao wanakunywa pombe kama sisi, wanazini? Wale Waislamu wale wazunguka, sio wote. Kwa hiyo wale wanashtuka, wakisoma wanaona uzuri, mashallah, lakini mbona hawana? Sasa wale walio na marafiki wasio Waislamu, mwezi wa Ramadhani unakuja, anakula. Unajua kwetu pale kuna rais mmoja alifukuza waziri Muislamu kumuona tu anakula mwezi wa Ramadhani. La ilaha illallah. Huyo rais anaitwa Rais Buyoya, Pierre Buyoya huyo. Alimweka jamaa moja mtoto kwa baba na mama Muislamu, waziri. Mwezi wa Ramadhani akamwona anakula, kama he, we hivi wewe sio Muislamu? Nilikupa wizara, najua wewe Muislamu. Kama najua Excellency, Excellency, Excellency. Kama hapana, ukiwa waweza kuifanyia hiana dini yako, Mungu wako, na mimi rais wako utanifanyia hiana. Go home. Kuna watu wana busara bana. Shetani anamdanganya tu, na wengine sio mmoja wala wawili watatu, wengi sana. Sasa leo ilikuwa ni kutaka, sio mwezi unakuja unakwenda unakuja unakuja, somo inakuja inakuja, swala zinakuja zinakwenda, zaka zinakuja zinakwenda, hija inakuja inakwenda, na nini na nini. Watu wanatoka Maka na Madina wanarudi uongo ule ule, uzinifu ule ule, wanakwenda kuhija wanarudi, dhulma ni zile zile, utesi ni ule ule, uzandiki ni nini, yani upambe, nini, uchafu wote. Anaenda kukoga kule Maka na Madina, akirudi anarudi katika uchafu wake. Huu si mfano mwema. Hivyo hivyo na wale wasomi wasomeshe vizuri ili Uislamu unawiri, Waislamu wapendeze, tuonekane kwamba na sisi ni umma bora alivyotusifu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasema billahi rajim, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Nyinyi ni umma bora, kabla yetu hawakuwa bora kuliko sisi na baada yetu hawatakuja bora kuliko sisi, wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tujenge ulimwengu kwa mfano mwema. Allah ametutoa sisi, katutuma kila mwanamume na mwanamke aliyepata aya moja na katumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hukufanya dawa, hukutumwa, wewe ukaenda Allah na kusubiri yaumul qiyama. Unaona sijui nitaanza vipi dawa hiyo bana, nitaanzia wapi, kwa nani, sina sijui lugha. Leo kuna lugha hata ya bubu, ukimfanyia tu hivi kule juu, mtu mkubwa, yani kiumbe mkubwa, yani anajua kifaa hivi mfupi, hivi mrefu, mwembamba, mne, mpe dawa katika lugha ya bubu ya ububu wake. Kwa hiyo tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kutujalia fursa hii ya leo. Nafikiri tumepata kidogo nguvu, Yaani sio kusubiri Ramadhani na usingizi, sio kusubiri Ramadhani na hamu ya kunywa na kula sana na kukaa kwenye makundi ya karata, makundi ya nini ya michezo michezo, mipira nini, upuuzi mtupu. Sio mwezi wa upuuzi. Atakayeukosa amekosa kweli kweli, na atakayeupata atakuwa amepata kweli kweli. Namtaka Allah tabaraka wa taala na namwomba ajalie tuwe tumefahamishana vizuri, tumeeleweshana siri ya kufaulu duniani na akhera katika dini yetu na dunia yetu ni msimamo. Allah ameshatwambia, a'udhu billahi minash rajim, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu. Istiqama ni nguvu, ni powerful. Istiqama ni power, force, energy, nguvu. Istiqama, hauwezi kusimama kwenye mstari kama huna hiyo nguvu ya ndani ya moyo wako na ndani ya busara zako na ndani ya mwili wako. Kila mara lazima kufanya mazoezi ya mwili, mazoezi ya moyo, mazoezi ya akili. Ya akili na ubongo na moyo ni kuhifadhi na kusoma na kufuata, na mwili ni kujitahidi utoke jasho, fukuza vidudu, fukuza uchafu ndani ya mwili wako. Almuminu alqawiyu khairun wa ahabu ila Allah min almumini dhaif, mwenye kuwa na imani na nguvu, imani na matendo mema kwa msimamo wa kutokutetereshwa au kutetereka, huyu amesha tayarishwa nafasi yake peponi. Tunamwomba Allah tujalie katika hao. Karibuni wapenzi waheshimiwa, dakika hizi mbili tatu zimebaki. Swali, marhaban bikum. Umu Radhia, fungua microphone, karibu. Au labda ni jina limejiweka tu lenyewe.
Naam Sheikh, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Katika wiki inakwisha nimepata mawaidha makubwa sana kuhusikana suala la kujiandalia na mwezi mtukufu wa Ramadhani au kujiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Nilikuwa niko kazini, natoka nikakutana na kolege wangu ambaye si Muislamu, akanishtakia kwamba jino linamuuma, lakini na jino kumuuma, nikamwambia kwa nini huendi kulitoa?
Naam.
Akaniambia hapana, Ramadhani inakuja. Si Muislamu. Akaniambia Ramadhani inakuja.
Ehe.
Nikamuuliza, we ni Muislamu? Akasema hapana, lakini mimi huwa nafunga na Waislamu. Akasema subhanallah. Yani anakataa kwenda kutoa jino kwa sababu afunge bila maumivu, afunge bila taabu.
Naam.
Yani nikawa nimefikiria fikra na kuona kwamba huyu si Muislamu, lakini yuko anajipanga namna ya kushinda na njaa bure kwa kuwashinikiza Waislamu.
Uislamu ni nguvu. Uislamu ni nguvu.
Alafu tumeishi Warabuni, tunawaona Waarabu hawafungi Sheikh.
Waarabu Waislamu, sema hivyo, kuna Waarabu wasio Waislamu.
Waarabu Waislamu, baadhi ya Waarabu Waislamu hawafungi.
Kuna Waarabu Mayahudi, Wakristo, Wabudha. Kuna wa Halloween kule Warabuni sasa hivi Maka na kwingine Mahalawini na Valentine.
Naam,
Wewe unasikitika tu, naona na kusikia kama umesikitikia wale Waislamu wasiokuwa kama huyu asiyekuwa Muislamu.
naam. Kwa kweli imenipa huzuni kubwa sana ndani ya moyo na kuona namna huyu ambaye si Muislamu anafanya kitendo kama vile hiki, na baadhi ya Waislamu wanashindwa kwa kweli. Hii ni janga kubwa sana.
Tunamwombea dua Allah kujalie Uislamu, kwa sababu yuko katika njia nzuri ya fitra. Yuko katika njia nzuri ya fitra, mashallah. Anapata afya, anapata starehe kwa kuwa ameamua. Umeona? Hana thawabu tu maskini ya Mungu. Naam. Unaona? Karibuni tena dakika moja. Naam. Tumefahamu vizuri, basi niandikieni kwamba ustaz, leo alhamdulillah tumefahamu kama kawaida, la sivyo ukimya unanitia wasiwasi. Naam. Ustadh Rajab. Naam.
Naam, naam ustaz.
Nitoeni shaka.
Naam, alhamdulillah. Tumefahamu ustaz.
Nimefikisha.
Alhamdulillah, umefikisha ustaz. Shukran.
Alhamdulillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, la shukra ala alwajib. Nashukuru na nyinyi. Amin. Mashaallah, tumefahamu. Barakallahu fikum. Shukran Ustadh Ali, barakallahu fikum. Nashukuru. Haya, kesho tena kwa majala ya Allah tabaraka wa taala, huenda ikawa ni kesho kutwa Eid min Ramadhani kuianza 29 au 30 kama inavyosema hadithi, au 30 kutokana na mawingu tulionayo au nini. Hizi kalenda zinakuwa wakati mwingine zinasumbua watu, na sisi tunalazimika kufuata sunna. Fungeni kwa kuonekana mwezi, sio kwa kuandika au kwa kukadiria. Kuna wakati watu wanakadiria vitu vinakuwa sawa au vinapotea, vinakuwa vibovu. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma tupe nguvu za imani, nguvu za akili na busara, nguvu za moyoni, nguvu za hoja, nguvu za viwiliwili, nguvu za maisha katika maisha mazuri ya halali. Tufunge mwezi wako tukiwa na nguvu, siamu ya faradhi yako tufundishe kwa ukamilifu. Tujalie tufunge ya Rabbi na baadaye na baadaye na baadaye ya Rabbal Alamin. Tujalie iftari na daku ya Karim, tujalie siha na afya ya Rabbi, na wale wagonjwa wape shifa wanaotamani kufunga ya Rabbi. Anta shafi ishfi anta shafi la shifa ila shifauka shifaan la yughadiru saqama. Wewe ndiye mwenye tiba, wewe ndiye mwenye shifa, hakuna mwingine. Wengine ni kujaribu jaribu, wewe ndiye unayeponya ya Rabbil Alamin. La shifa ila shifauka, hakuna shifa ila yako, shifa ambayo isiyokuwa dhaifu, ugonjwa ukarudi tena. Tusafishe viwiliwili vyetu, zipambe tabia zetu ziwe nzuri, maneno yetu mazuri, mawazo yetu mazuri. Ya Rabbal Alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran ustaz.
Shukran, barakallahu fikum.